Any issue arising, we are around.
Your Honor, we are not talking about the any issue arising, but the limitation of time.
Yeah, we shall amend if it's only 1 month. Maybe that's enough time for us to wind up this case. Because even the presentation petition is only 7 days. And you might that you are in a position to wind up.
Jina naitwa Moses Juma Wabomba, nikiwa first petitioner wa election petition number E001 of 2022 ya East Sang'alo Ward. Ukweli ni ya kwamba ruling ilikuwa siku ya leo na magistrate ametoa ukweli ulioko ya kwamba kesi itaendelea tarehe 27 tunakuja hapa for mention ili haki ya watu wa East Sang'alo ipatikane. Kuanzia leo kwenda mbele, sasa wacha ukweli ionekane ili watu wapate ukweli na umaarufu kamili na tukuwa na uongozi wenye uko halali. Kulingana na ukweli ulioko ni ya kwamba sasa tukianza mention, maana yake sasa tutaendelea kesi yetu iendelee.
Jina naitwa Emily Buhebi. Mimi ni mpiga kura wa East Sang'alo, na tulikuja hapa mahakama ituambie ya kwamba mheshimiwa mwenye ako wakati huu hakufanya vema. Kwa hivyo tutaendelea kupata ukweli na tujue mwenye alikuwa wa kwanza kwa hizo kura East Sang'alo, mwenye aliwini huo wakati.
Jina naitwa Abraham Muhongo. Nachukua hii nafasi kushukuru mahakama kwa kutupa mwelekeo ili watu wa East Sang'alo wapate haki yao. Kwa yule ambaye anadai kwamba alipita kura, imejulikana kwamba huo ni ushindi gushi. Kwa hivyo wanaomba watu wa East Sang'alo tuendelee kuwa watulivu na tungoje hadi tarehe ambayo mahakama imetupea na tupate haki ya kura zetu.
On just one issue, which is about the joint affidavits. It has said that it will not prejudice the petition in any way, which we have no problem. We have no objection to the ruling and we are comfortable with it. But then it is our considered view that the court did not address itself on the two other issues that are quite pertinent. The issues, as I had mentioned earlier, are about the affidavits being filed out of time and the affidavits that were introduced after the amendment. So we've been given leave to appeal against that ruling, which we are going to do it immediately. At the same time, we have been given 4 days of stay of proceedings. We will be back in court on 27th of this month to take direction as to the processing of the appeal and its determination.
Very briefly, the reason we have to appeal is because if we do not appeal and the petition proceeds as it is, then it means all the affidavits will be admitted, and this may be prejudicial to our clients, and therefore we want the High Court to make a determination on the two issues that were not addressed by the court. From there, we will know how